Tumepiga hatua sana. Tumekuwa na rais ambaye anaongozwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Haleluya, haleluya, haleluya. Watu wa Mungu, haleluya, haleluya. Kumbe ukiomba Bwana vinakuwa. Tuliomba Mungu atupe rais ambaye anatoka kwa Mungu. Haleluya, haleluya. Tungeforce hapo, kuna wakati watu walikuwa wanataka wapate vya ambao wanavihitaji. Haleluya. Lakini watu wa Mungu waliposimama wakasema tunamtaka mtu ambaye anatokea kwa Mungu. Tunataka mtu mwenye hofu ya Mungu. Tunataka mtu wa Mungu. Tunataka mtu wa Mungu. Mungu tupe mtu wa Mungu. Watu wakakesha na makanisa. Lakini alipokuja mwanzoni pale watu wakaanza oh sijui nini. Haleluya. Ila nashukuru kwa sababu kila mmoja sasa hivi ameshamuelewa rais yetu. Haleluya, haleluya. Watumishi wote wa Mungu wameshamuelewa rais wetu. Washajua ni kwa nini anataka nini. Rais wetu anataka kuiona Tanzania yenye mabadiliko makubwa, Tanzania yenye faida kubwa, Tanzania yenye utajiri mkubwa, Tanzania iliyopiga hatua kubwa, Tanzania yenye Mungu ambaye ni wa kweli na sio wa kubabaisha, mwenye Mungu ambaye tukimlilia anasikia shida zetu na anajibu shida zetu kwa jina la Yesu. Haleluya. Lazima ukasimame na rais kama huyu. Haleluya. Tena rais akasema nikiwaweka watu ndani na wajua Tanzania wanategemea 500 yao ya siku ili wakale. Hivi tungekuwa tuko ndani ungekuja hapa. Haleluya. Watu wa Mungu, haleluya, haleluya, haleluya. Unachokiona jinsi gani ambavyo rais wetu akasimama imara. Akasema tuombe. Na akatoa na maandiko ile Nyakati wa Pili ile 7 mstari wa 13. Haleluya. Ukisoma mpaka ule wa 14, tena wa 14, ule mstari wa 14 ndio akaukoti sana ile Nyakati wa Pili. 7 ule mstari wa 12 akaukoti sana. Watu wengine, haleluya, walikuwa hawajamuelewa rais wetu. Walikuwa hawajajua kwamba rais wetu ni mtu wa namna gani. Sasa hivi naona watu wanamuelewa. Haleluya, haleluya, haleluya. Hata mataifa makubwa nasema kuna rais ambaye ni kiboko huko Tanzania. Haleluya, haleluya. Kwamba akisimama kwenye msimamo abadilishe. Na ndivyo ambavyo watu wa Mungu tunatakiwa tukasimame. Ndivyo ambavyo watu ambao wameokoka ambao ni Wakristo wanatakiwa kasimame. Ukiwa na Roho Mtakatifu unatakiwa ukae na nguvu ya kuendelea mbele, hata kama hujaona majibu unaendelea mbele, hata kama hujaona Mungu ametenda sawa sawa, lakini naamini ya kwamba ametenda, ametenda. Hiyo ndio imani. Haleluya. Imani. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana akasema tunaendelea kwa imani na sio kwa kuona. Watu wanasubiria mpaka waone. Yule mama ambaye alikuwa anatokwa na damu miaka 12 angesubiria mpaka aone Yesu anamgusagusa mwilini, aone kabisa ile damu inaondoka, aone kabisa kwamba kuna kitu kinatembea kwa mwili. Yeye alishangaa tu, akapata ufahamu, akajikuta ya kwamba damu zimekauka, hakuna damu inavuja, akagundua ya kwamba kumbe nimepona. Na Yesu akafahamu ya kwamba kuna mtu amenigusa, kuna mtu amechukua nguvu, kuna mtu amepona. Unachokiona ile nguvu ambayo ilitoka Yesu ni nguvu ya Roho Mtakatifu, ni nguvu ya mtu mmoja ya uponyaji kwa jina la Yesu. Haleluya! Lazima ukaguse zile nguvu za uponyaji ili ukapone leo kwa jina la Yesu. Haleluya! Watu wa Mungu, haleluya. Yule mama naye Yesu naye akastuka, akafahamu kwamba kuna nguvu zimenitoka. Lazima nawe ukafahamu ya kwamba kuna nguvu ambazo, haleluya, kuna nguvu ambayo ya uponyaji inakwenda kuyagusa maisha yako. Kanisa la Mungu, haleluya. Yesu hoye. Sema kuanzia leo, kila roho ya adui inayokamata imani yangu, sema na ikataa. Sema tena, sema tena, sema tena, sema na ikataa. Sema tena, sema.